Lakini pia nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu jambo hili amekuwa akilisemea sana, namna ya kusimamia watoto, namna ya kuangalia haki zao, namna ya kusimamia masuala mazima ya kusaidia wahitaji. Lakini pia amekuwa akisisitiza mchango wa taasisi zisizo za kiserikali katika kusimamia masuala mazima ya vijana wetu. Kwa hiyo tumshukuru hata na nyie BRIGITA Foundation kwa kuliona hili, kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini kwa niaba yake mimi niseme niko hapa sasa kuendelea kutoa neno kidogo kwa nini nimewiwa kuja kwa kasi, kwa haraka, maana tangu saa 6 nazunguka zunguka, naona kama mambo bado. Nilifika hapa nikaona kidogo bado, lakini nilijileta mapema kwa sababu na kiu ya jambo hili. Mimi naifahamu hii taasisi wakati inaanza. Nafikiri wakati naingia na CEO hapa alikuwa naye ndo ana moto wa kuanzisha hii taasisi. Tulishare mawili matatu pale ndani ofisini kwangu. Leo ndio nilikuwa namwambia, kwa hiyo jambo lile ni hili, kaambia ndio hili. Kwenye taarifa nimeona wamesema taasisi ndogo. Hii sio taasisi ndogo kwa sababu ina namba za usajili tayari imesajiliwa. Hakuna kitu chochote kinaanza kama mbuyu, kila kitu kinaanza kama chicha. Kwa hiyo alichokifanya leo maana yake ni mwendelezo wa kukuza hii taasisi. Na moja ya jukumu la kujikuza ni hili, kufanya kitu ili jamii itambue uwepo wa hiyo taasisi na kuweza kufika. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana hasa CEO Brigita na wenzio ambao mmeona uhitaji wa hii jambo na mkaanzisha hii foundation ya BRIGITA Foundation. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa.
Leo tulikuwa na chakula cha pamoja na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Lengo hasa la taasisi yetu ni kuhakikisha kwamba watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu tunawapa faraja, tunawafariji na wao wajisikie kama watoto wengine ambao wanaishi na wazazi wao. Kwa hiyo hapa tulikuwa na chakula cha pamoja, lakini baada ya chakula tukafanya harambee kidogo. Lengo fedha ambazo tunazipata zitumike kuwakatia bima ya afya. Tunaamini mtoto pasipokuwa na afya hawezi kufanya vizuri akiwa shuleni. Kwa hiyo harambee imefanyika. Target yetu ilikuwa tupate makundi ya watoto 10, lakini tunamshukuru Mungu mpaka tunamaliza hafla hii tumepata makundi 47 ambayo tuwezesha hayo makundi kupata bima za afya zile za ICHF iliyoboreshwa. Kwa hiyo niwaombe wadau wengine na wale ambao wamejitokeza leo waendelee kutuunga mkono, kwani matamanio yetu ni kuwafikia watoto wengi zaidi katika wilaya ya Liwale. Tunaamini wako wengi hata huko vijijini. Kwa hiyo wakijitokeza wadau wengi wakatuunga mkono, naamini mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu taasisi yetu bado ni changa, haijapata mfadhili, lakini tunaamini wadau watakapokuwa wameguswa, basi tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawatengenezea mazingira mazuri, hususan katika upande wa afya. Asante.
Kwa upande wa watoto, hili tukio litaenda kuwanufaisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu umri wa watoto kupatiwa matibabu bure ni chini ya miaka 5, lakini hizi bima zitaenda kugusa wote walio chini ya miaka 5, waliovuka. Kwa hiyo kwa upande wao itaenda kusaidia, watakuwa na uhakika wa kupata matibabu, na wakiwa na afya bora tunaamini wataweza kwenda kufanya vizuri masomo yao huko mashuleni. Lakini pia itakuwa imewapunguzia gharama wazazi, maana kuna wazazi ambao hawajiwezi kabisa, kama ambavyo tulikuwa tukizungumza pale, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Ana wazazi lakini wazazi hawajiwezi, aidha ana mzazi mmoja, mmoja amefariki. Kwa wataenda kusaidiwa, na tunaamini jamii yetu itastawi vizuri, kwa sababu ukiwa na afya ndio unaweza kufanya kazi vizuri, kusoma vizuri na mambo mengine ya uzalishaji.
Unatamani kutoa wito upi kwa jamii kwenye kuwasapoti makundi ambayo yana uhitaji kama haya?
Kwa jamii ya nikianza ya Liwale na jamii nyingine ambao wako mbali na Liwale, kama Mungu hakujalia basi na wewe utoe, kwa sababu mwenye kutoa ndo anaongezewa. Wito wangu ni huo.